Mtazamaji, na karibu katika kipindi maalum tukizungumzia uzalendo na amani, hasa wakati huu ambapo taifa limemaliza uchaguzi mkuu. Tunazungumzia taifa la Tanzania kuwa na uzalendo na amani, na kuzungumzia hayo katika kipindi hiki maalumu nipo pamoja na wageni wangu ambao ni Japhet Mwandimo, mhandisi mstaafu wa ndege vita wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ, vile vile Dr. Leni Kasoga ambaye ni mhadhiri mwandamizi mstaafu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na alijihusisha zaidi na masuala ya uchumi na hata sasa ni mshauri wa masuala mbalimbali ya uchumi. Mimi ni Ana Mwasioke, nikukalike katika matangazo haya na moja kwa moja niwakaribishe wageni wangu. Nawakaribisha sana katika matangazo yetu, karibuni sana.
Asante sana.
Habari za wakati huu?
Asante sana. Nashukuru sana, asante sana.
Njema kabisa.
Tumechagua kuzungumzia uzalendo pamoja na amani, na tunafahamu haya ni mambo muhimu mno kwa taifa letu la Tanzania. Pengine nikianza na mzee Mwandimo pale. Kwanza tukisema uzalendo kwa taifa la Tanzania tuna maana gani? Najua yako mengi tutazungumzia, lakini hebu tuanze na hayo maneno mawili ambayo ndio yanabeba kipindi. Tukisema uzalendo maana yake nini?
Uzalendo manake ni kuwa mwaminifu kwa taifa lako. Yaani kwa maana kwamba yale maelekezo yanayotolewa au misingi ya taifa lako kwamba ina misingi gani, ile misingi lazima uheshimu. Hiyo ndio inayoimarisha uzalendo wako. Yaani kwa maana kwamba unaheshimu misingi ambayo iliwekwa inategemea. Kwa mfano kama sisi Tanzania, misingi yetu ya uzalendo iliwekwa na waasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume. Kwa hiyo lazima tuiendeleze ile misingi yao ambayo imetuletea amani mpaka hivi sasa. Yaani kwa maana kwamba walisimamia walitengeneza amani na wakaisimamia. Na Mwenyezi Mungu amewachukua akiwa ameacha nchi bado ina amani. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuiendeleza ili kuweza kuimarisha uzalendo wetu zaidi.
Natamani pia kusikia kutoka kwako Dr. Leni Kasoga. Ni pate tafsiri kutoka kwako ya uzalendo na amani.
Naam. Uzalendo ni upendo ambao mtu anaokuwa nao kwenye nafsi yake kuhusu nchi yake, kwamba hapa ndio nyumbani na nipo tayari kupalinda kwa namna yoyote. Na ndio naona wengine wanakuwa ni wanajeshi ili kulinda mipaka ya nchi, wengine wanakuwa maaskari kulinda amani ndani ya nchi, na kila mtu katika nafsi yake na nafasi yake na uwezo wake anakuwa amejitolea ili aweke mchango wake katika kuendeleza nchi yake ili pawe ni mahala pazuri pa kuishi hapa ulimwenguni.
Pawe mahala pazuri pa kuishi ulimwenguni. Narudi kwako mzee Mwandimo. Kwani nani ambaye anapaswa kuwa mzalendo kwa taifa fulani? Nani? Ni jukumu la mtu mmoja? Ni jukumu la watu wa kada fulani? Ama ni jukumu la nani?
Kwa sababu mimi ni mfuasi wa Baba wa Taifa, ni muasisi wa nchi yetu. Alikuwa anasema, Baba wa Taifa alikuwa anasema uzalendo au ulinzi na usalama ni wajibu wa kila Mtanzania bila kujali kabila lake, itikadi yake, ni jukumu lake. Yaani kwa maana kwamba sisi wote ni jukumu letu kuweza kuilinda nchi yetu, kwa sababu unapolinda nchi yako tayari wewe ni mzalendo. Yaani hauko tayari kwa kibaraka kuweza kutumia na mataifa mengine kuweza kuidhuru nchi yako. Unakuwa mwaminifu kwa nchi yako.
Sasa hii misingi ya uzalendo ni ipi kama ndivyo? Kwa sababu naenda kwenye hatua moja baada ya nyingine ili mtazamaji ambaye ana umri pengine sawasawa na taifa au ni mkubwa kuliko umri wa taifa ama ni mdogo kuliko umri wa taifa au kazaliwa pengine miaka 20 iliyopita au miaka 10 iliyopita aelewe hii misingi ya uzalendo ni ipi, mzee Mwandimo?
Kitu cha msingi ambacho maana nazungumzia kwa niliyoyaona katika maisha yangu ya utumishi wa kiserikali, maana jeshi ni serikali. Yaani kwa maana kwamba kwanza uzalendo, tuseme kimsingi uzalendo lazima ufundishwe. Kuweza kujua kwamba wajibu wako nini katika taifa. Sasa utakapopata mafunzo na ukayazingatia, maana mwingine anaweza akapata mafunzo na asiyazingatie. Lakini yale mafunzo unayopata kuhusu uzalendo wa nchi yako, kwamba kwanza lazima uipende nchi yako na ukubali kuitumikia kwa moyo wako wote, na usikubali vishawishi kutoka kwenye mataifa mengine.
Yaani kwa mfano mtu aje anishawishi ananiambia, Mwandimo, hebu fanye vurugu fulani, ambayo unajua kwamba hii vurugu unayoifanya itaiathiri taifa langu. Sasa ukiwa mzalendo huwezi kubali, utasema hapana, siwezi kufanya hiki kitu. Siwezi kudhuru nchi yangu kwa sababu ya kumfurahisha mgeni. Huo nafikiri ndio uzalendo unaotakiwa.
Dr. Kasoga, Mzee Mwandimo amezungumza vizuri kuhusu uzalendo na misingi ya uzalendo. Kutoka kwako natamani kufahamu familia ina nafasi gani katika kujenga uzalendo na kurithisha uzalendo, yani kwa baba mama wanarithisha vipi uzalendo kwa vijana wao, ama ukoo fulani unarithisha vipi uzalendo kwa watu wa ukoo wake?
Asante sana. Kwa kweli uzalendo unakuwepo katika kila nchi. Ukienda Marekani unakuta wana uzalendo wao wa Kimarekani. Ukienda Uchina wana uzalendo wao wa Kichina. Kila taifa inakuwa na uzalendo. Sasa ukirudi kwamba uzalendo unakuwaje, unarithishwa, kunakuwa na vitu vingi. Kuna utamaduni, kuna vile vile imani ya dini, ya vitu mbalimbali, ambapo kwamba hata ukiwa nchi nyingine ukasikia mziki fulani ukasema huo ni mziki wa nyumbani, chakula cha nyumbani. Kwa hiyo utamaduni ni sehemu ya uzalendo. Sasa kama alivyosema, huwa namuita afande. Kama alivyosema, sasa katika ngazi mbalimbali za kitaifa kwa taifa, ukija hapa kwetu Mwalimu Nyerere alikuwa anajitahidi kujenga taifa moja. Sasa ukija kwenye muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar, unakuta wale wazee wawili, yeye Mwalimu Nyerere na Mzee Karume, wakasema tuunde nchi moja. Kwa hiyo huko nyuma ilikuwa ni historia ya kikoloni. Huku Tanganyika walikuwepo Waingereza, hata Zanzibar walikuwepo Waingereza, lakini kulikuwepo vile vile Waarabu. Sasa unakuta watu walikuwa hawana ule uzalendo wa kitaifa kwamba mimi ni Mwafrika na ninajivunia Uafrika wangu na naipenda nchi yangu. Hapana, ulikuwa unafundishwa umpende Malkia wa Uingereza, ufikirie kama Mwingereza na udharau Uafrika wako. Kwa ndio sababu sasa tunapokuja tangu nchi hizi zilipopata uhuru na sasa hii ya kwetu mwaka 61, Zanzibar mwaka 63, 64 muungano. Kwa hiyo uzalendo wa Tanganyika ulikuwa kipindi kifupi sana, hata wa Zanzibar kifupi zaidi. Sasa kumekuwa na nchi ya Tanzania. Mtu anapoongelea uzalendo sasa hivi anatakiwa aongelee uzalendo wa nchi inayoitwa Tanzania. Sasa wewe unafundishwa na wazazi kwanza, alafu unafundishwa shuleni, alafu unafundishwa katika maisha. Ukirudi nyuma kulikuwa na makabila na bado yapo, lakini Mwalimu Nyerere alijaribu kuyaweka liwe taifa moja. Sasa uwe ni Mnyakyusa, uwe Mchaga, uwe Mjita, uwe sijui Mngoni. Akasema mimi naanza na hawa vijana hawa. Kwa hiyo kule jeshini, jeshi la kujenga taifa, mashuleni, jeshi la wananchi, hawa vijana wakafundishwa wafikirie vingine kama Watanzania. Kabila sawa lipo, lakini we ni Mtanzania. Kwa hiyo wakaanza kuona, wakashirikiana kwenye mambo mbalimbali, wamejenga utamaduni wa Utanzania. Ukiwauliza sana wengine wala hata huko nyakaba, mimi bwana nimezaliwa hapa Dar es Salaam, mwingine sijui nimekulia wapi. Kwa hiyo kumeshakuwa sasa na utamaduni wa uzalendo wa Kitanzania.
Utamaduni wa uzalendo wa Kitanzania.
Ndio.
Mzee Mwandimo, tumezungumza kwa kina kuhusu amani na mmefafanua vizuri mno. Twende kwenye kuhusu uzalendo, twende kwenye amani, kwa sababu nilisema maneno mawili yanabeba kipindi chetu maalumu, uzalendo na amani kwa taifa letu la Tanzania. Tukizungumzia amani sasa, amani maana yake nini? Najua kuna mengi ya kujifunza kutoka kwa nyie ambao mmekula chumvi nyingi, vijana wa mjini wanasema. Mzee Mwandimo.
Sawa sawa, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Amani Ni tunu au ni kitu cha maana sana kuliko kitu kingine chochote katika nchi yoyote au katika dunia. Na kweli nawashukuru waasisi wetu wa taifa letu, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume. Hawa wazee kwa kweli wanastahili sifa, na huko waliko Mwenyezi Mungu awarehemu kwa sababu ya mema waliotufanyia kama taifa. Amani kama alivyosema dokta hapa inaanzia kwenye familia, ni sawa, lakini sasa vile vile kuna kufundishwa. Kwa sababu amani pia inatengenezwa, inajengwa. Huwezi ukaipata tu hivi kijuujuu, hapana. Sasa Mwalimu alijenga amani, amani ya nchi alijenga. Ni kwa maana kwamba alijitahidi kuweka misingi ya kufanya kwamba Watanzania tupendane, tuwe kitu kimoja. Na kitu kimoja maana yake ndio imezaa amani, si ndio? Maana kama tusingependana amani isingekuwepo. Kwa hiyo amani mara nyingi inatengenezwa na walitengeneza tayari. Na wakatuwekea misingi bora kabisa kuweza kufanya kwamba nchi yetu iendelee kuwa na amani. Natoa mfano wa Kongo kwamba kwa nini Kongo vita inaendelea. Misingi ya mtawala ambaye ametawala Kongo kwa muda mrefu, Mobutu Sese Seko, ndio iliyovuruga Kongo mpaka sasa hivi. Kwa sababu Mobutu hakuwa na uzalendo, yani hakuwa na uzalendo kabisa wa nchi yake. Mobutu alikuwa anaangalia maslahi yake binafsi. Na ndio maana akawa anawaruhusu wazungu kuja kuchota rasilimali za Kongo, wananchi wake wanaumia pale. Sasa hiyo ndio ikaja ikazalisha matatizo ya Kongo. Ndio maana haijakuwa stable mpaka leo, ni kwa muda mrefu. Hii baba wa taifa ilikuwa ni kinyume. Baba wa taifa alichofanya alihakikisha kwamba Watanzania wanakuwa kitu kimoja. Yaani kama tunavyozungumza siku zote, alivunja ukabila, akavunja mambo ya udini.
Na mpaka leo Watanzania ni kitu kimoja.
Hata mambo ya nani ya kimila pia aliyavunja. Yaani mimi ni Mnyakyusa by tribe, baba na mama. Lakini sifuati mila za Kinyakyusa, nafuata maelekezo au uzalendo wa Mwalimu namna alivyotaka nchi iwe. Kwamba niona kwamba misingi yake ndio misingi ambayo imetufanya tuweze kusimama mpaka leo. Na siwezi kuiacha ile misingi kwa sababu ni amana. Katika umri wangu ambao nimefikia mpaka sasa hivi, najivunia malezi ya Mwalimu.
Aha, sawa sawa.
Nadhani mchango wangu.
Tumepata vizuri tafsiri ya amani. Sasa Dr. Kasoga, kabla hatujarejea, mimi natamani tumsikilize kiongozi wa uangalizi wa uchaguzi. Mtazamaji, hebu sasa pata fursa ya kumtazama kiongozi wa waangalizi wa uchaguzi wa Afrika Mashariki Bi Specioza Kazibwe ambaye ni makamu wa rais mstaafu wa Uganda. Alipata fursa ya kuzungumza wakati Rais Samia Suluhu Hassan akikabidhiwa cheti ama akikabidhiwa hati baada ya ushindi wa kiti cha urais katika uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 29 mwaka huu. Tazama yale aliyoyazungumza kuhusu amani na kuhusu zoezi zima lilivyoendeshwa la uchaguzi kwa ujumla.
Your Excellency, the President of the Federal Republic of Tanzania, I would like to tender my apologies because my Swahili is already dead in Uganda.
Mheshimiwa Rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba msamaha kwa sababu Kiswahili changu kilishafia kule Uganda. Lakini nikija hapa ninaelewa yale wananchi wanayosema, japo nashindwa kukizungumza vizuri.
Lakini when I come here, I do understand what the wananchi are saying, but kuzungumza iko kali kali.
Waheshimiwa viongozi na uongozi wa Tume Huru ya Uchaguzi ya Tanzania, ningependa kusema kwamba kuna viongozi mbalimbali hapa na sina uhakika na itifaki, lakini niseme tu itifaki imezingatiwa.
Your Excellency,
Kule Uganda tunasema Mungu ni mwema kwa sababu nimekuja hapa kama kiongozi wa misheni ya uangalizi wa uchaguzi kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki.
the leadership of the Independent Electoral Commission of Tanzania.
Tanzania imekuwa ikitupa mifano mingi kuhusu uongozi kwenye bara letu na wamekuwa kinara kutuelekeza kuheshimu amani katika ukanda wetu.
In Uganda, we say God is good. God is good because I came here as the leader of the Observer Mission of the East African Community.
Na ikumbukwe wale wakombozi waliokuja Uganda kuhakikisha Uganda inakuwa na amani, ni waheshimu wote waliowezesha sisi tufike hapa, na sisi tuseme tu viongozi pia, maana bila Tanzania na Mwalimu Nyerere yale tunayoyaona leo kwenye bara letu yasingetimia.
We arrived and found a peaceful Tanzania. And from what I can see when I leave this evening, I can report back and say I have left a peaceful Tanzania.
Sisi tumekuwa hapa kutazama yaliyokuwa yakiendelea.
Tungependa kuwapongeza INEC kwa maandalizi mazuri.
Tanzania has always given us many examples about leadership in our region.
Mlitujuza yale ambayo tungetarajia kuyaona na tukagundua mlikuwa na maandalizi ya hali ya juu.
Tanzania imetupa mifano mingi kuhusu uongozi katika eneo letu. And they have been the champions of policing us with respect to having peace in our region.
Tumekuwa hapa na tumewasikia mkitoa matamko ya uchaguzi, na lazima niseme nimefurahishwa kuona wagombea wote walioshiriki uchaguzi huu wamefika hapa kukubali ya kwamba waliogombea kwenye uchaguzi mkuu na wanajua yaliyotokea, na wanasema kupitia wawakilishi wao kwamba wameridhia matokeo ya uchaguzi na wako tayari kufanya kazi na Rais Samia.
Na amekuwa kinara katika kutuelekeza kuheshimu amani katika ukanda wetu. And I remember the Wakombozi who came over to Uganda to ensure Uganda was peaceful. And I salute all the sons and daughters of this nation who made it possible for some of us to be here and say we are leaders too. If it wasn't for Tanzania then and our Baba Mzee Nyerere, what we are seeing in the region could have been something else.
Niseme kama mama kwamba kila mara taifa ni kama mtoto, na katika kila hatua ya ukuaji wa mtoto kuna jipya la kujifunza.
Na nakumbuka wana wa Tanzania walikuja Uganda kuja kuhakikisha kwamba inakuwa na amani, na bila uwepo wao tusingefikia hatua observed what has been going on.
Unatambaa, unatembea, halafu unajifunza mambo mapya katika mazingira uliopo. Niseme tu Tanzania inatuonesha kuwa iko tayari kuilinda amani ya watu wake, na ndilo jambo la muhimu sana.
We want to commend the Electoral Commission for the wonderful preparations.
Nawaita Watanzania wasipoteze nafasi ya taifa lenye amani zaidi Afrika.
We really were briefed about what we would expect to see, and we did find that your preparations were up to scale.
Tunawaangalia nyie kujifunza namna gani nyie ndani ya muda mfupi baada ya uchaguzi wagombea wanakaa pamoja na kusema tumekubali matokeo, na mwisho kukubali kwamba sote tu washindi kwa sababu Tanzania imeshinda.
Na tumekuja hapa na kutizama jinsi ambavyo We are here, kwa ajili ya uchaguzi listened to you giving out the results of the outcome of the election. And I must say that I'm very impressed to see that all the contenders for the presidency of this mother nation of ours are here to acknowledge that indeed they contested, they are aware of what happened during the elections, and they are saying through their representatives that for them, the results say exactly what happened on election day, and they are prepared to work with the government-elect under the leadership of our current president, Mama Suluhu.
Mchango wangu binafsi wa mwisho kama makamu wa rais mstaafu wa Uganda na kama mwanamke wa kwanza niliyeshika nafasi ya juu Afrika. Nakumbuka nilikuwa na Rais Samia Beijing nilivyokuwa binti mdogo mwaka 1995. Hivyo nikimwona katika nafasi hii ya uongozi ninajihisi fahari. Nizungumze na wanawake na mabinti wa Tanzania kwamba anga ndio mwisho. Jiandae, soma kwa bidii, jifunze maadili yetu. Tambua kwamba nchi inaweza kuongozwa na mwanaume au mwanamke.
Tulikuwepo hapa kuangalia matokeo ya uchaguzi na tunashukuru kwamba wagombea wote wengine wa uchaguzi wa urais wako hapa na wamesema kwa niaba ya mwakilishi wao kwamba wako tayari kushirikiana na Mheshimiwa Rais, mgombea rais.
Hongereni sana Watanzania kwa kuwa na rais mwanamke. Huyu ni rais wetu, na tunajua kwamba mfano aliouonesha unatusaidia kulea viongozi majumbani kwetu ili tuwe na Afrika Mashariki yenye amani.
As an African woman, I cannot congratulate Tanzania without showing the happiness of an African woman in the way an African woman does.
Kabla sijamaliza, siwezi kuwapongeza Watanzania bila kuonesha furaha ya mama wa Kiafrika.
Haya, kigelegele chake kimetuacha hapa studio pia na tabasamu. Huyo ni Bi Specioza Kazibwe ambaye ni kiongozi wa waangalizi wa uchaguzi 2025 na kiongozi wa waangalizi wa uchaguzi wa Afrika Mashariki ambaye aliongea hapo kwa niaba ya waangalizi wengine wa uchaguzi. Vile vile ni makamu wa rais mstaafu wa taifa la Uganda. Amezungumza mengi. Kikubwa ambacho sisi tunakitazama hapa ni namna alivyozungumza kuhusu amani na umuhimu wake, na akaitaja Tanzania kuwa mfano mzuri pia katika jumuiya ya Afrika Mashariki licha ya rabsha kidogo ambazo zimejitokeza, lakini amezungumzia Tanzania jinsi mambo yanavyoendeshwa vizuri. Tunarudi hapa studio ili tuzungumze na wageni wangu, lakini kama ndio kwanza unajiunga nasi, niko na mzee Japhet Mwandimo ambaye ni mhandisi mstaafu wa ndege vita wa JWTZ, vile vile Dr. Leni Kasoga ambaye ni mhadhiri mwandamizi mstaafu wa uchumi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tunazungumza mengi hapa studio. Dr. Kasoga tumemuona Bi Specioza pale, mtu mwenye furaha, mtu mwenye bashasha, kapiga kigelegele chake, sote tumecheka. Lakini kubwa ni kwamba amezungumza pia kuhusu amani na mambo yanavyoendeshwa vizuri na namna hata Tanzania ikiwa ya kupigiwa mfano katika jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa sababu yakitokea machache ama rabsha kidogo ama vurugu kidogo, basi haimaanishi kwamba hilo taifa utasema 100% kwamba halina amani, kwa sababu changamoto ni nyingi. Hata kwenye familia, mara nyingine familia inaweza kuwa nzuri, lakini nakumbwa na changamoto kidogo. Pengine labda tuanzie hapo kwa Bi Specioza, nipate mtazamo wako.
Asante sana. Kwa kweli hata mimi amenifurahisha
Niliona wote tulicheka hapa studio.
kwa sababu ni mwanamke mwenye busara na ni mwanamke ambaye anaipenda Afrika na ameonyesha vile vile anaipenda Tanzania na alithamini sana mchango wa Mwalimu Nyerere katika hali halisi ya kwao Uganda. Na hiki ni kitu ambacho Waafrika wengi nadhani Afrika nzima. Tatizo ni kwamba sasa hivi kizazi cha sasa kutokana na mambo mbalimbali hawamjui Mwalimu, wanamsikia tu. Niwahi kukutana na kijana mmoja akaniambia kile kibabu. Kwa hiyo ukiangalia namna hiyo unajua kwamba sasa kuna disconnection. Lakini taifa halitakiwi kuwa na disconnection. Kwa sababu kizazi hiki, wewe ukizaliwa babu yako humjui wala humjali. Baba yako naye hutamthamini. Na vile vile historia yako inaanza kuvurugika. Na ameongea vizuri. Kikubwa juu ya Tanzania ni kwamba umoja, vitu ambavyo Mwalimu alivithamini sana. Cha kwanza ni umoja, usawa, haki, heshima na maendeleo. Hivi vitu aliviunganisha vyote kwa pamoja. Akikuona wewe anasema wewe ni mtu. Aliwahi kumuuliza Rais John Kennedy marehemu zamani kabisa, alikwenda huko kwa ajili ya kuangalia uhuru wa Afrika Kusini. Sasa akamuuliza Rais Kennedy wakati wa mazungumzo ya faragha, unanionaje mimi ni mtu? Rais Kennedy akashangaa, kwa nini unaniuliza hivyo? Nimekuuliza wewe unavyoniona mimi ni mtu. Rais Kennedy akasema wewe ni mtu. Sasa kuna watu ambao wanafanana na wewe kule Afrika, hawanioni mimi kama mtu. Basi mazungumzo alikuwa anahitaji Rais Kennedy amuunge mkono kuhusu kupigania uhuru wa wale wa Afrika Kusini, kuondoa apartheid. Kwa hiyo alibarikiwa kumfikiria kila mtu, wewe ni Mchina, Mchina ni mtu, Muhindi, Muhindi ni mtu. Sasa watu wanapoongelea utu waende kwenye ngazi hiyo. Watu wakifika kwenye ngazi hiyo ya kuheshimu utu, watapenda utu, maana wao ni watu. Kwa hiyo hawa ambao wanaingiwa na roho za uonevu, Mwalimu akuchukia sana unyonyaji. Wewe unahodhi mali alafu unaona ambaye hana si mtu. Hapo umeteleza. Maana hata yule ambaye hana ni mtu. Au wewe unajiona wewe uko ni mzungu, basi mwenye rangi ambayo sio ya kwako si mtu. Mwalimu aliona hapana.
Asante Dr. Kasoga. Tuje tena kwa Mzee Mwandimo. Kuna namna amezungumza akataja kuhusu kizazi kilichopita na kizazi cha sasa. Pengine hebu tutazame hapa kwa kina, kwa sababu ukiangalia watu ambao pengine sasa hivi wana miaka 70 na au hata wana miaka 60, lakini kuna ambao wana miaka 40 kama sisi, alafu kuna ambao wana miaka 20. Namna wanavyofikiri kuhusu mambo ni tofauti, namna wanavyoamini kuhusu mambo mbalimbali yanayoendelea ni tofauti. Sasa ni wapi pengine pana changamoto na wapi pa kurekebisha ili yale mazuri ambayo watu wa miaka 70 wanayo na walikuwa nayo wawaambukize watu wa miaka 40, hawa wa miaka 40 wawaambukize watu wa miaka 20, wa miaka 20 wawaambukize wanaozaliwa hivi sasa, ili taifa liendelee kuwa na uzalendo na liendelee kuwa na amani.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza ningeomba nirudi tena kwa huyu mama wa Kiganda, nisije nikasahau, maana yake nisije nikasahau.
Aha, sawa. Sawa.
Huyu mama kwa kweli ameongea maneno ya busara sana. Lakini pia binadamu mwenye busara huwa anashukuru. Yani anajali fadhila
Na wanasema moyo usiokuwa na shukrani hukausha neema zote.
neema.
Huo ni usemi wa Kiswahili.
Sasa bahati nzuri na historia nzuri sana kuhusu Uganda, na ndio maana hata siku alipozungumza kweli nilifurahi, nikasema mama kweli ana akili na ana busara. Waganda kwa kweli wameteseka. Yani katika East Africa mataifa ambayo yameteseka, Waganda wameteseka. Wameteseka sana kipindi cha Idi Amin alipokuwa rais wa Uganda. Aliwatesa sana sana sana, sio kidogo sana. Na hata sisi tulikuwa wanajeshi wakati huo, ile vita wakati tunaanza mwaka 78 mwezi wa 10 tulienda yani kwa kutoka acha tukapigana naye sasa. Yani tulikuwa tuna hamu ya kupigana naye vita kwa sababu ya mateso ambayo wamepata Waganda. Kwa hiyo tulipigana kwa ari kabisa kwamba waache huyu jamaa tupambane naye tuone sasa tunaishia wapi. Na ndio maana hata wakati Tuko Mbarara na Masaka, yalifanyika mashambulizi makali pale ambayo ilikuwa ni mazito. Mwalimu ikabidi aende front line kwenda kuzungumza na makamanda kule. Akamwambia, jamani, taarifa ambayo nimeipata kwamba mmefanya mashambulizi mazito. Sasa nachowaombeni msiangamize Waganda. Sasa nikuja kwenye
Kumbukumbu hiyo ya Bi Speciosa uliyoisema, pengine unaweza ukapita kidogo kwenye kumbukumbu hiyo, alafu tukajikita zaidi kwenye mada yetu, tuzungumzie nini ambacho tunaweza kufanya ili kurithisha hii misingi ya amani kwa vizazi hata vya sasa.
Sawa sawa. Ndio maana nimegusia kidogo kwenye hiyo point. Yani kwa kufurahia huyu mama alivyozungumza. Yani kwamba ndio maana amezungumzia wakombozi, ndio? Yani kwa maana kwamba sisi ndio tulikomboa Uganda, mpaka amani ya Uganda ni sisi. Japo of course walikuja viongozi mbalimbali, alianza Lule, baadaye akaja sio kina Binaisa, Museveni akaingia msituni akachukua nchi. Lakini Museveni pia namsifu kwa sababu toka alivyochukua madaraka Uganda imetulia. Yaani kwa maana kwamba wanafanya shughuli zao kama kawaida, hali ya uchumi ni nzuri, usalama upo. Kazi aliyofanya sio ndogo, ni kazi kubwa sana kutokana na historia ilivyokuwa huko nyuma. Sasa kwa hapa kwetu kitu tunachokiona cha msingi ni kwamba turudi nyuma tujiulize kwamba hizi vurugu ambazo zilizotokea juzi za vijana hawa ni vurugu kweli ambayo sio nzuri kwa kitaifa. Yani zimetuletea picha ambayo hata kwenye baadhi ya vyombo vya habari vya kimataifa vimezungumzia. Tanzania ni nchi ambayo inaheshimika. Inaheshimika sana katika Afrika na duniani pia. Na hasa ukizingatia kwamba hata Wachina pamoja na ukubwa wao na utajiri wao mkubwa waliokuwa nao sasa hivi, lakini sisi ndio tuliingiza United Nations kwa sababu ya tamko la balozi wetu by that time alikuwa Salim Mohamed Salim akiwa UN. Kwa hiyo hata mataifa mengi ambayo yamepata uhuru na hasa nchi za kusini mwa Afrika yamepitia kwetu. Hata usuluhishi wa amani katika zogo zote za Afrika Tanzania ilikuwa inasuluhisha. Aidha Mwalimu alikuwa anaenda mwenyewe au anamtuma foreign minister, si ndio ilivyokuwa? Kina Malecela ndio alikuwa foreign minister wakati huo. Anamtuma labda kina Ibrahim Kaduma, kina nani wale. Nenda ukasuluhishe. Kwa hiyo Mwalimu yeye anafuatilia kwamba ile nchi inakuwa na amani. Kwa hiyo hiki ni kama kisiwa cha amani na ndio ilikuwa jicho la Afrika la amani. Sasa hiyo hali tu maintain, tusipoteze. Na hao vijana ambao wameleta vurugu juzi, kwa kweli hizi hazikuwa vurugu. Walitake tu advantage ya mambo yao binafsi, lakini hazikuwa vurugu za kisiasa, hapana. Kwa sababu sasa kwa nini ukavunje duka? Si ndio? Ukabomoe gari ya mtu, hiyo ni siasa.
Kama ni maandamano ya amani.
Kwa sababu wewe unachotaka labda ni kuitoa serikali kwa madarakani kwa kura au kwa njia unayofikiria ambayo kwamba ni njia sawa sawa. Sasa unaenda kuchoma gari ya mtu, hiyo leo sasa na siasa.
Na mimi naanzia ulipoishia wewe hapa kwa Dr. Kasoga. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza hata tukizungumza mazungumzo yetu tu tukiwa tumekaa. Wanasema sasa kama ni maandamano ya amani, kwa nini watu wakaharibu miundombinu? Kwa nini watu wakaharibu vitu? Kwa nini wakachome vitu? Sasa nataka imani pia kusikia kutoka kwako. Yaani wapi tumekengeuka, lakini nini ambacho tunatakiwa kufanya ili turithishe ule utu uliozungumza katika mazungumzo yako ya awali, kwa sababu mtu akijali utu wa kwake na utu wa mwenzake, taifa linakuwa imara, atajali hata vitu vya mwenzake, hata mali za taifa hili la Tanzania. Tuanzie hapo.
Naam, asante sana. Kwa kweli kwa sasa hivi kuna kizazi, na ukiangalia sio tu Tanzania peke yake, huko Madagascar, Kenya, huko Bangladesh, sehemu mbalimbali tu, ni kwamba kizazi hiki cha sasa, hata hapa Kenya wanaita sijui Jay-Z kitu kama. Sasa ni kwamba wazazi sisi tunawajibika, kwa sababu mtoto wako akianza kufanya vitu vya ajabu ajabu, ina maana kwamba wewe mzazi umekosa connection na huyo mtoto wako. Kwa hiyo kwa sababu kama una connection naye, haiwezekani mtoto wako afanye vitu vya ajabu na wewe usijue. Kwa hiyo mzazi yote anayesema vijana wa sasa, huyo ni mtoto wako, ni wajibu wako kumpa malezi mazuri ili awe na nidhamu. Mtoto wako akikosa nidhamu, ina maana wewe mzazi umepotea mahala fulani. Sasa kama alivyosema, huwa namuita afande, kwamba kuna miiko hata kwenye makabila, katika sehemu lazima kuwe na miiko. Kwa ni kwamba huwezi kwenda kule ambako watu wanateka maji wanakunywa, Alafu wewe ukaenda kujisaidia huko, watakushughulikia kwa sababu ni mwiko kufanya hivyo. Ni mwiko kutomheshimu mkwe wako pande zote, maana hiyo sasa ni mkwe wako, ni mama yako na kadhalika. Sasa hii miiko inapoanza kuvunjika hata kwenye uongozi, huchukui tu mtu yoyote huko, wewe sasa ni waziri, wewe ni umemfundisha miiko, kwa sababu miiko ndio maana uongozi unaanzia ndani ya familia. Mtoto anatukana mbele yako, wewe ni baba yake, unacheka tu, au wewe ni mama yake, basi hapo unaanza kuvuruga utaratibu wa heshima ya kibinadamu, ya utu. Maana utu hauji tu kwa sababu mtu anafanana kama mtu, hapana. Ni vile anavyolelewa, kwa sababu ana lugha tofauti na mnyama. Kwa hiyo ukimwangalia hivyo unasema huyu ana tabia nzuri. Maana heshima ni tabia, utu ni tabia, utu ni kujielewa. Kwa sasa kitaifa vile vile ndio anasema afande hapa, Mwalimu alikuwa anasisitiza sana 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 heshima. Wakati fulani vijana wa chuo kikuu walikuwa wanajisikia sana wao wameshasoma wako chuo kikuu. Yeye ndio amewapa ile nafasi, wanafuliwa nguo, wanakula vizuri, wanaishi kama wako kwenye hoteli. Wakaanza kudharau. Wakasema, wakaandamana, wakasema afadhali wakati wa mkoloni. Alikasirika sana. Alichukua vijana wa National Service ambao hawana kisomo, wachapeni hao. To, fukuza kabisa huko chuo kikuu, wakarudi kwao, wasema rudini kwa wazazi wenu, wazazi wenu ndio watakao niomba mimi niwarudishe. Maana hamna nidhamu. Kwa hivi vitu haviji hivi hivi tu kutoka hewani, vinafundishwa. Shule zikishindwa kufundisha nidhamu, basi hapo kuna tatizo. Kwa hiyo kukitokea kitu kama kilichotokea huku, ni lazima sisi wazazi kwanza tujiulize tumekosea wapi. Maana ni watoto wetu hao, sasa tuwaue. Wanasema mtoto wako akishika kinyesi unakata mkono? Hapana, unamsafisha. Kwa hiyo ni somo zito, kwa sababu Tanzania ni nchi inayoheshimika ulimwenguni, sio Afrika tu. Tanzania inaheshimika ulimwenguni kama nchi ya amani. Kwa nini? Kwa sababu Tanzania haisukumi ukabila,
Tanzania inaheshimika kama nchi ya amani.
ya amani.
Wakati hatujaanza kipindi, Mzee Mwandimu aligusia hiyo heshima ya Tanzania, nikasema mimi nitamchokoza kwenye kipindi nimuulize, tunaposema heshima ya Tanzania tunamaanisha nini? Unajua vijana wana mengi ya kujifunza kutoka kwenu nyinyi. Heshima ya taifa fulani, heshima ya Tanzania ni kitu gani hiki, na heshima inakuja vipi ya hilo taifa husika?
Tuseme kwa mfano, labda nizungumzie tu upande wa nchi yetu Tanzania. Nikianzia upande wa Tanzania bara au Tanganyika, Mwalimu ndio icon ya nchi yetu hii. Yaani kwa maana kwamba nchi yetu kwa kweli ndio kila kitu, yani mambo yote ambayo ni ya msingi ambayo yana maana na ambayo ametupa sifa kitaifa yametokana na Mwalimu, kutokana na maelekezo yake, miongozo yake na misimamo yake. Kwa upande wa Zanzibar, Sheikh Abeid Amani Karume alifanya kazi kubwa sana kwa muda aliyotawala toka 64 mpaka 72. Alifanya kazi kubwa mno. Yaani mtu ambaye alikuwa anaipenda nchi yake na alitaka maendeleo kwa watu wote. Na ndio maana nafikiri aliona Mwalimu kwa sababu Sheikh Abeid Amani Karume alikuwa na wazo ambalo mpaka leo linadumu. Akaamua kuwajengea nyumba Wazanzibari, si ndio? Wananchi wa kawaida akawajengea nyumba. Sasa ile pia ni kitu ambacho kileta heshima na upendo kwa wananchi wake kwake, kwa sababu ya kuwajengea nyumba bure wananchi wa kawaida ambao walikuwa hawana uwezo wa kuweza kujenga nyumba, na akawapa kwamba hizi nyumba mtaishi bure. Pia alikuwa karibu sana na wananchi wake, na ndio maana hata bahati mbaya siku ambayo anauawa alikuwa anacheza bao na watu wa kawaida pale Kisiwandui nafikiri anacheza bao. Alikuwa ni mtu simple, anacheka na watu wake, anaongea nao, anafanya jokes na nini. Kwa hiyo alikuwa ni kipenzi cha Wazanzibari. Na kwa upande wa Tanganyika, Mwalimu pia alikuwa ni kipenzi cha Watanganyika. Yaani kwa maana kwamba Mwalimu alikuwa ni mtu simple. Actually Mwalimu hakuwa mkali. Yaani tuseme hakuwa dikteta. Ila alikuwa mkali kwenye mambo ya kipumbavu kama alivyosema Dokta hapo.
Mambo ya msingi.
Ukikosea mwalimu kwa kweli hapo hakuelewi. Yaani alikuwa anapenda sana mtu ambaye anakwenda kwenye mstari. Na ndio maana hata heshima aliyopewa ya kuwa nani, kuwa mwenyekiti wa kamati ya ukombozi wa nchi za Kusini mwa Afrika, si ndio? Kulikuwa kuna mapresident pale, kina Seretse Khama wa Botswana, kina Kenneth Kaunda Zambia. Lakini ndio akawa mwenyekiti wa ile kamati.
Sasa heshima ya taifa tunaipata vipi? Tunaijenga vipi kwa ujumla tu?
Kwa ujumla bado nadhani tunarudi pale pale kwamba tunachohitaji ni elimu. Ni muhimu sana. Yaani kwamba vijana wetu tuwape elimu ya uzalendo na namna ya kuweza kuwarithisha kwamba okay, sisi wazee tunapoondoka hii amani muitunzie vipi? Lakini sio kwamba ni kwa maneno tu, lazima kuwe kuna utaratibu mzuri wa kuweza kuwafundisha. Si ndio dokta? Yaani utaratibu uwepo. Kwa mfano, inaweza kuwa mashuleni, kaanzia mashuleni, uzalendo kwa unafundishwa mashuleni, au kwa vijana ambao walishamaliza shule tayari, wakapelekwa labda JKT mfano, au wakapelekwa Mgambo, lakini katika misingi ya kuwajenga kiuzalendo, kwamba uzalendo wajue. Yaani uweze kupata sehemu unaweza kuwafundisha, si ndio? Wafundishwe na watu ambao wanajua ni maana ya uzalendo, si ndio? Kinachofuata pale ni utekelezaji baada ya kufundishwa. Sasa mtu kama hajafundishwa ataelewaje? Hawezi kuelewa. Nikirudi nyuma kama alivyozungumza dokta hapa, natoa mfano wa Uingereza. Waingereza, huwezi kuwa kiongozi wa Uingereza kama hujafuatiliwa, sorry, kama hujakuwa married, na kama familia yako unaitunza vipi, si ndio?
Ndio hivyo.
Hiyo ni
Sababu uongozi unaanzia kwenye familia.
kwenye familia. Kwa hiyo kwanza nakuangalia kwamba wewe ni married. Je, familia yako unakaa nayo namna gani? Kama familia yako inakushinda watu wawili watatu, unawezaje kuongoza watu 20 na watu 30? Unakuwa disqualified kwa kiongozi. Sasa na mwalimu naye ndio maana alikuwa amesimamia sana misingi. Kwenye misingi mwalimu alikuwa mkali sana. Hata kiongozi mwingine ambaye pia alikuja akafuata katika mawaziri wakuu, Sokoine. Sokoine hakuwa dikteta, hapana. Sokoine alikuwa mkali kwenye sheria. Sisi nakumbuka alipokuja Uchina mwaka 73 mwezi wa 4, tulikuwa tunafanya training ya Air Force kule. Alituambia maneno mawili tu, akasema jamani, mimi nazungumza kama waziri wa ulinzi, by the time alikuwa waziri wa ulinzi. Akasema nimepewa maagizo na amiri jeshi mkuu kuwa hapo mlipo tambueni kwamba mnafanya mazoezi, lakini mazoezi haya ni ya kivita. Yaani kwa maana kwamba mkirudi mlio na kaburi anawasubiri kule. Nafikiri unaelewa ndugu mtangazaji, eh? Ni maneno mazito sio mepesi. Yaani part ya training yenu mjue kwamba ni vita tayari, si ndio? Mkirudi Tanzania mnaingia vita kupambana na Wareno na makaburu. Lakini alikuwa anazungumza afu baadaye akacheka, yani kama jokes, lakini neno zito ni message nzito aliyotupa. Yaani kila mmoja ajue kwamba nisifanye mchezo hapa, nisome kwa bidii, si ndio? Nijue mbinu za kivita vizuri ili nikiwa Tanzania nikapambane na maadui ambao nimeshatajua tayari na waziri wa ulinzi. Kwa hiyo walikuwa ni wakali kusimamia nidhamu na maelekezo maelekezo nafundisha.
Nidhamu. Na nidhamu na maelekezo vinarithishwa, vinafundishwa pia. Tunaelekea ukingoni mwa mazungumzo yetu. Nisikie pia kutoka kwako Dr. Leni Kasoga. Uchaguzi umekwisha. Maisha yanapaswa yaendelee katika miaka mingine mitano ijayo. Viongozi wamekwisha patikana. Mwaka jana pia ulifanyika uchaguzi wa serikali za mitaa, viongozi walipatikana wa kutuongoza katika miaka mingine mitano ijayo, ili tuendelee kuwa taifa lenye uzalendo, taifa lenye amani, taifa lenye heshima. Unamwambia nini Mtanzania?
Mimi nasema Watanzania wenzangu, nchi yetu ni nzuri, ina neema, ina kila kitu. Kwa kweli Tanzania ni nchi nzuri sana. Kwa hiyo tuipende, tujitume ili neema iliyopo katika nchi tuifaidi, na uwezo ukafaidi chochote kama mna amani. Na Watanzania wamejifunza kutokana na hili, hasa hapa kama Dar es Salaam hapa. Hiki ni kitu kigeni kabisa kwa Tanzania. Watanzania ni watu ambao wanapendana, wanaheshimiana, wanasalimiana. Kwa hiyo nadhani turudi pale tulipokuwa kujenga taifa ambalo watu wanaheshimiana, wanapendana, hakuna mambo ya ukabila, hakuna mambo ya udini, hakuna mambo ya kudharauliana. Na vile vile tuhakikishe kwamba hili pengo, maana kuna tatizo ambalo hatujaliongelea, pengo kati ya wenye kuwa nacho na wasio nacho likipanuka sana, huyu wa chini akikata tamaa Anaweza akageuka akawa mwingine. Si ana njaa, ana shida. Binadamu akiwa na shida anabadilika haraka kabisa, anakuwa mwingine. Nilikuwa naendesha kwenye gari, nimechoka kweli, jamaa anakuja tu anapiga gari na gongo pu, wengine wanacheka. Sasa kwa bahati nzuri gari haikupinda, maana niliogopa hata siwezi nikatoka kwenye gari, niko kwenye foleni. Sasa hatuwezi kufikia ambapo tutaogopana sisi kwa sisi. Binadamu akigeuka kuwa mnyama anakuwa mnyama kweli kweli. Kulikuwa na wakati fulani hapo Selander Bridge hupiti, wanawake wanavuta heleni na nini, wanavuta hizi nini, wanavuta. Sasa hatutaki taifa la namna hiyo. Kwa hiyo inabidi turudi tufikirie kwa makini kimetokea nini na kwa nini, na tuwajue hawa ni kina nani ambao wanaweza wakavuruga amani ya nchi na kwa sababu gani. Nadhani tunaweza tukarejea
Tukawa na taifa lenye amani
tukawa na taifa ambalo litaendeleza amani iliyokuwepo.
kama iliyokuwepo.
Na
Mzee Mwandimo, tumalizie mazungumzo yetu, namwambia nini Mtanzania safari mpya ya miaka mingine mitano ikianza rasmi hii leo?
Kwanza kabisa napenda kuasa vijana wetu au Watanzania kwa ujumla kwamba amani tuitangulize kuliko kitu chochote katika maisha yetu. Pili, navipongeza vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi ambao wameifanya ya kuweza kuwakabili hao vijana ambao kweli vijana, mimi kama mwanajeshi mstaafu nawachukulia kwamba pia wanakuwa kama vile walipata training ya aina fulani, kwa sababu namna walivyokuwa hizi fujo walizozifanya wamezifanya design kama komando komando hivi, na ndio maana jeshi la polisi likapata shida sana. Lakini afande CDF Jenerali Mkunda alivyozungumza kwamba hii hali iliyotokea ya wahalifu kuweza kufanya vurugu nyingi, kuharibu mali za watu na matatizo mengine labda ya kuua na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo jeshi la wananchi litashirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama katika kumaliza hili tatizo. Na ukweli baada ya kuingilia jeshi, JWTZ imesaidia.
Mambo yametulia.
Mambo yametulia.
Tukomee hapo. Asanteni kwa kushiriki katika kipindi hiki maalum. Na mtazamaji wa TBC1, asante kwa kutufuatilia muda wa takriban dakika 45 katika kipindi hiki maalumu ambacho kimezungumza kwa kina kuhusu uzalendo na amani, na ninaamini umejifunza mengi kupitia kipindi hiki. Wageni wangu hapa alikuwa ni Mzee Japhet Mwandimo ambaye ni mhandisi mstaafu wa ndege vita wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ, vile vile Dr. Leni Kasoga ambaye ni mhadhiri mwandamizi mstaafu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, alijikita zaidi kwenye uchumi na anaendelea kuhudumu hapo pia. Nawashukuru sana kwa kushirikiana nami katika matangazo haya ya kipindi hiki maalumu. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kufanikisha haya matangazo, mimi ni Ana Mwasioke, nikwambie kwa heri na nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vingine hapa TBC1.